Unaposema kama unataka kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, lazima uwe na uradidi wa maombi, consistency ya maombi non-stop, no matter unapata au haupati, no matter unaona impact au hauoni, no matter umepokea au haupokei, no matter umepanda kiwango au haujapanda kiwango, no matter ume break through au hauja break through. Haijalishi umeelewa au haujaelewa, lakini you have to pray non-stop. Yesu akamwambia, akatoa mfano akasema, imewapasa ninyi kuomba bila kukata tamaa. Sasa kuna watu wachache ambao wanaanzaga maombi, na kuna wengine hata tulianza nao ibada za masifu ya asubuhi walishapotea, yani utafikiri kama walifariki, hawapo. Kwa nini? Wameombaomba wiki mbili, wiki tatu, hawajaona kitu, wametawanyika. Kuna wengine tulianza nao ibada za masifu ya jioni, evening glory, wamekuja kuja hapa hawako tena. Na wengine nakutana nao mtaani wamepinda kama dawa ya mbu. Kwa nini? Niliombaomba siku mbili tatu, nikaona haiwezekani, nikaacha. Paulo mtume anasema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Mbona mlianza katika roho na sasa mnataka kutimiza katika mwili? Nani aliyewaroga hata mlianza katika roho lakini mnataka kutimiza katika mwili? Kwa nakukumbusha juu ya vitu ambavyo ni vya uradidi. Na hii consistency inakuweka karibu na Mungu na ina impact kubwa mno ajabu katika maisha ya kwako.